Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate fuate, usiyafuatilie kuyasema isivyo, kuyazungumza. Yani kusema kwa mfano, nimesikia jambo fulani wakati hujasikia, mimi najua kitu fulani wakati kumbe ulikuwa hukijui, nililiona jambo fulani kumbe hukuliona. Usiyafuatilie mambo kwa sura hiyo, tafuta elimu yake sawa sawa, uelewa, akili, moyo. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo mtu atakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusu kimoja kimoja katika hivyo. Unatakiwa utafute elimu, iwe elimu ni ya kumtumikia aliyekuleta katika nyanja zote. Nasoma kwa lengo la kumtumikia Allah. Ukikosea hapo hujajitambua, na kujitambua ni muhimu sana. Mwanamke anavyostahili stara ni kama vile unavyostahili kustiri sehemu za siri, kwa sababu kuna macho lazima yanataka kuangalia, sio ya kwao kuangalia. Shetani anakupamba, anakutangaza, kwa hiyo mnasababisha matatizo. Elimu sharti iwakomboe, na haitowakomboa mpaka iwe imesoma kwa lengo la kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiwa hivyo, chochote utakachokisoma kitakukomboa, ila uchawi uchawi hivi, uchawi haumo. Vitu vya kweli vya kusaidia dunia, sio unakwenda kujifundisha kuchekesha, uchekeshe watu, wakishacheka alafu iwe nini? Kuna wataalamu wa kuchekesha siku hizi na watu wanalipa pesa, wanaondoa stress. Unazidisha stress wewe hujui tu. Kinachoondoa stress Allah amekizungumza kwa wasomi wanaomjua Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimkumbuka Allah na kumtaja Allah, mioyo inapata utulivu. Ukikumbuka zile sifa zake alafu umemwelekea yeye katika kila jambo lako, kuna sifa ya kwake kila jambo lako. Mgonjwa mimi, ashafi huwa Allah, mponeshaji ni Allah. Sina kitu, Allahul Ghani, unamuomba kwa jina lake. Nimetatizika, Allahu Arrahim, ndio mwenye huruma, unamuomba kwa majina hayo, ndio ngao ya kukimbilia hapo. Kisomo kinatakiwa kikukomboe, na hakitoweza kukukomboa mpaka usome uwe na lengo la kumtumikia Allah. Chochote kile unachokisoma, lengo lako, mimi ni mtumishi wa Allah, nitakapokuwa na fani hii nitamtumikia Allah vizuri, kwa sababu nitahudumia familia yangu na jamii yangu inayonizunguka kwenye nchi wote, na mimi mwenyewe nitafaidika, na nimemtii Allah vizuri, na nitatafuta riziki yangu ya halali. Hapo umejikomboa.